Yes, teacher in the class, leo nataka niwafundishe jinsi ya kutengeneza huo urembo wa off shoulder huu. Nataka niwafundishe jinsi gani unatakiwa uchole na jinsi gani unaushona. Maana yake unaushona kwa sindano ya mkono. Kitu cha kwanza kuangalia, lazima uwe umempima mteja wako off shoulder yote, yani off shoulder kwa kuzunguka mabega, yani inaanzia huku nazunguka mabega, umempima off shoulder. Alafu ndo unakuja unapima kitambaa urefu, maana yake urefu utabidi uwe huu, alafu huu ni upana. Urefu huu ndo unapima off shoulder. Kwa mfano mimi off shoulder yangu, kwa mfano nimezungusha, kwa mfano natengeneza cha mtoto, si ndio? Off shoulder yangu labda ni 22. Hii hapa ni kwa ajili ya kuja kushonea kwenye kipande cha zipu. Hii hapa maana yake inakuja inaingia kwenye kipande cha zipu upande wa kushoto na kulia. Ikizunguka mabega hivi inakuja inaingia upande wa kushoto na kulia. Kwa hiyo hapa nitaweka 22, kwa hiyo nitaongeza labda inchi za kuja kuingia pale kwenye zipu. Sawa? Haya. Kitu kingine ambacho natakiwa upime, tunaanza kupima. Hiki kitambaa inatakiwa uwe umeshakishona tayari, umeshakipinda, umepinda, kama umepinda humu, umepinda urefu, yes. Upana unatakiwa upime upana wa kutosha kidogo ili unapokuwa umekishona waga kinajikusanya hivi, kwa waga kinakuwa kidogo. Kwa hapa mimi nitatumia cha 14 kama jinsi ya kuwafundishia, lakini wewe unaweza ukaweka hata cha 20, upana wake uwe 20 ili kikija ukishona haya manani kinajivuta. Sawa. Nitaanza kupima hapa. Kwanza huku nitatoa inchi moja. Hii inchi moja hii nitaitoa huku. Halafu nitaanza kupima kutoka hapa kwenda hivi. Nitapima inchi moja na nusu hapa. Au tufanye nataka nifanye inchi moja na robo. Hii hapa na hapa inchi moja na robo, inchi moja na robo, inchi moja na robo, inchi moja na robo, inchi moja na robo hivi. Hivi. Alafu baada ya hapo tena utakuja hapo toe hii hapa mistari inatakiwa ilingane. Hapa unatoa inchi moja, alafu utakuja uweke inchi moja na robo, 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 moja na robo, inchi moja na robo hivi. Baada ya hapo sasa nitachukua rula. Sawa? Nitachukua rula. Nitanyosha mistari yangu hivi. Sawa? Nitanyosha na huyu mistari hivi. Nitanyosha mistari yangu. Nitanyosha mistari yangu. Mistari yangu. Nitakuwa unyoshe kabisa mistari yangu hivi. Mistari mingi mingi ya inchi moja na kwa unatakiwa unyoshe hii mistari yako hivi. Ukifika huku na kwenyewe unatakiwa uache nani kwanza, kwa sababu ya kuja kuna nilio kuja kuweka nafasi kama hii ya huku. Sawa. Alafu hii mistari pia inabidi inyoke mpaka mwisho. Sema rula yangu ni fupi jamani, kwa mistari haitonyoka vizuri. Rula yangu hii inayofundisha ni fupi, kwa mistari haitonyoka. Ila hapo natakiwa utumie rula ndefu, maana yake ukipima inchi moja na robo kwa hivi. Alafu baada ya hapa sasa tutakata hii mistari. Mstari wa kwanza huu nitaukata hapa, nitauchora hapa juu huu mstari huu. Alafu baada ya hapo nitaanza kupima sasa. Kama ni inchi mbili napima inchi mbili, inchi mbili. Sawa. Na hapo napima inchi mbili, inchi mbili. Kwa natakiwa hii mistari iwe ya inchi mbili mbili kushuka hivi. Kwa hapa nitachora mstari wa jamani, rula hii inanyoka kweli jamani. Sasa yenyewe mtakiwa mnyoshe inchi mbili mbili, inchi mbili mbili, sawa, inchi mbili mbili. Kwa hiyo vinakuwa ni vibox, vinakuwa ni vibox kama hivi. Utavichora mwanzo mwisho, utavichora mwanzo mwisho hivi vibox, hivi vibox, hivi vibox mpaka huku. Sawa. Fika hapa utaachia tena zile nchi ambazo uliachia huku, utaziachia, utaishia hapa. Sasa wakati wa kuzichora sasa tunaandika hapa, tunaandika moja, sawa, moja, tunaruka mstari huu, huu tunaruka, tunakuja tunaandika mbili hapa, mstari wa pili, tunaruka huu, tunakuja tunaandika mstari wa tatu, tunaruka huu, tunakuja tunaandika nne, tunaruka huu, tunakuja tunaandika tano hapa. Sawa. Kwa moja Unaruka mstari mbili, unaruka mstari tatu, unaruka mstari nne, unaruka mstari tano. Sasa sindano inahusika vipi? Baada ya hapo sasa, wakati wa kutengeneza viboksi, unaanza kutengenezaje? Unaanza kutengeneza hiki kiboksi kinakuja kinatoka huku kinakuja kwenye kinatengeneza V yako hii unaitengeneza hivi. Unakuja tena kwa chini, unakuja unaitengeneza hivi. Tena unakuja unaitengeneza V hivi. Sawa. Unaona hapa nilivyochora, nimechora huu mstari kutoka kwenye moja hii nikaja hapa nikaja kwenye mbili. Sawa. Kutoka tena hapa nikaruka hiki kiboksi kinarukwa, hiki kinarukwa, unakuja unacholea hapa. Yaani unaruka tena kiboksi unakuja unacholea kwenye mstari wa chini kama nilivyochora. Alafu baada ya mstari wa pili huu kuchora, maana yake unakuja kuanzia hapa kwenye V imeanzia hapa, ndio unakuja kuchora V nyingine ambayo inakuja hapa, inakuja huku kwenye mstari wa tatu. Sawa. Alafu tena unakuja hapa V ilipoishia, unakuja unachora kiboksi chako inakuja kwenye hapa. Sawa. Tena V ilipoishia hapo unakuja unachora kiboksi kinakuja hapa. Kwa hiyo sasa hivi viboksi vyote vinatofautiana. Kiboksi cha kwanza kinaanzia juu, kiboksi cha pili kinaanzia kwenye kiboksi hiki ambacho tuliruka, ndo kinakuja kinaachia, tunachora V yetu. Sawa. Tunaruka hiki kiboksi cha juu, tunakuja tunachora upande wa pili, tunachora cha pili hapa. Kwa hiyo kama mtakuwa mmenielewa, kama kutakuwa maswali mnaelewa. Kwa hiyo hapa nikija tena kwenye tatu hapa nitakuja nianze kucholea juu. Nikija kwenye nne nakuja kucholea chini. Sawa. Tena kwenye tatu. Nikija kwenye tatu hapa nakuja naanzia juu, V yangu naanzia juu inakuja kwenye nne. Sawa? Inakuja naruka hii inaanzia chini, inakuja hivi, inakuja huku. Inakuja inaanzia chini, inakuja huku, inakuja huku. Kwa mpaka unamaliza. V zinakuja zinatakiwa zinyooke, V inatakiwa ije igonge hapa. Nakuja naruka tena, nakuja V yangu inakuja hivi. Sawa? V yangu inakuja hapa, yani unaangalia V hapa imeishia, afu unakuja hapa chini tena unachora hivi. Sawa? Nikija hapa kwenye nne tena nakuja naanzia chini yake. Chini yake hivi nakuja kwenye tano. Sawa? Nakuja tena hapa kwenye V, nakuja hivi, nakuja hivi. Nakuja hivi, nakuja hivi. Nakuja hapa, nakuja hivi, nakuja hivi. Nakuja hivi, nakuja hivi. Nakuja hivi, nakuja hivi. Hapo unakuwa tayari umeshamaliza. Sawa. Sasa kushona, sasa unachukua sindano ya mkono hii. Hivi unashona kwa mkono. Kwa hiyo hakikisha umelipwa nguo yako vizuri. Sio mteja anakuja na 15,000 anakuambia nishonee nguo ya hivi. Hivi unashona kwa mkono. Kwa mpaka uje vimalize hivi boksi vyote. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia huku au huku chini. Kwa hiyo tunaanzia hapa. Unakuja unachukua sindano hii, unachoma hapa kwenye moja hapa, unachoma hapa. Sawa. Unakuja unaleta kwenye V hapa. Sawa. Unakuja unaleta kwenye V nyingine hivi. Sawa. Ukisha ileta hivi, unakuja unafunga hivi hivi, funga hivi. Unaona kinaanza kujikusanya chenyewe. Unafunga hapa, unafunga hivi kama mimi ninavyofunga hivi. Sawa, unafunga hivi, unakata kwa mpaka umalize hivi vibox. Sawa. Ukija hapa tena unakuja unachoma sindano yako hapa. Sawa. Unakuja unaileta chini kwenye V. Sawa. Unakuja unaipandisha tena hapa. Sawa. Unavuta kidogo, unakuja unafunga tena, vinajikusanya. Kwa hiyo hakikisha hata urefu unakuja